Ambapo kinara wa ODM Raila Odinga hii leo amekutana na wafanyabiashara kutoka Mlima Kenya katika kile ambacho kinadaiwa kuwa ni mikakati ya kuimarisha ushawishi wake wa kisiasa mlimani kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na Yoma Sampawa anatupia jicho kauli za kisiasa katika kikao hicho ambacho kilitajwa kuwa ni cha kibiashara peke yake.
Professionals, all protocols observed.
Ingawa kinara wa ODM Raila Odinga hajatangaza rasmi iwapo atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022 au la, hii leo alifanya mkutano na wanabiashara wa Mlima Kenya ambako ni ngome ya Rais Uhuru Kenyatta. Kikao cha leo kimefasiriwa na wachambuzi kama mwendelezo wa hekaheka za Raila za kuimarisha ushawishi na satua yake ya kisiasa mlimani kabla ya uchaguzi mkuu mwakani. Mkutano wao aidha umeibua mjadala kuwa huenda Raila Odinga akawa ndiye chaguo la rais baada ya kumaliza kipindi chake cha pili mwaka ujao.
Kenya only works when the mountain and the lake are one. We as a people of Mount Kenya are known to be very grateful and very thankful. If somebody does something nice to us, when did we ever practice mateke ya punda? It is time to now start to say, let's take Jakom to talk to businessmen. Raila Odinga, the politician who means business, has made sure business works. And we am of the view myself, and I'm now talking to our people, to build consensus.
Kinara wa ODM Raila Odinga aliwahakikishia viongozi hao wa Mlima Kenya kwamba ataendelea kushirikiana nao.
You need to have an enabling environment that promotes business. I know the problems that you guys go through to be able to promote your businesses. The too much regulation, overregulation, too much government into your businesses. And now you have too many regulation here, you need this license here, you need this license here, you need this license here. So you're being overtaxed. And the business cannot grow.
If you cannot resolve the political question to answer the business needs becomes extremely difficult.
Mkutano huu unakuja siku chache baada ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee kutangaza kuwa wanashirikiana na chama cha ODM, kadhia inayoonekana kuwakera wapambe wa naibu rais William Ruto. Nayuma Sampao, NTV.